So guys, kuna maswali mengine ya kimbea mnaniuliza na mimi sitanyamaza, nitakuja nitaongea hapa, itakuwa dharau ama itakuwa aibu, nitaitwa mbea, lakini sasa nitafanya nini? So it is what it is, guys. I'm so happy for this lady ambaye alikuwa Kadama na watu wengi walimwongelelea sana kwa sababu alikuwa anatoka Saudi Arabia na akapokelewa airport, na baada ya siku mbili tatu watu wakaongelea kwamba ataachwa ataachwa very soon. Mwisho wa siku walifanya nini? Waliweza kuoana, ikaletwa hadharani. Watu pia baada ya kuoana wakasema bana, yeye ni mchongo, ni ndoa ya mchongo, ni na nini, si ukweli. Baada ya siku zingine kadhaa pia usio yule jamaa pia akaja kwenye online interview na akaulizwa na akasema kwamba bana, ile ilikuwa ni ndoa ya uhakika ama ilikuwa ni ndoa ya ukweli. Hivyo basi wale wa Mbeya wa mjini walipokuwa wanaendelea kufuatilia, mimi nilikuwa sifuatilia hizo story, I'm sorry guys, kwa sababu kuna watu wengi sana wanasema AKG unapenda sana kuingilia umbea vitu visivyokuhusu. Mimi bana sipendi kuingilia, lakini kwa sababu ni taarifa ambayo inahusu wana Gulf ama ni taarifa ambayo inasaidia kujenga ile, unajua kuna ile feeling ambayo unaipata ukiona mwenzako amefanikiwa. Once ukisikia uchungu kwa sababu mwenzako amefanikiwa, wewe kufanikiwa kwako kutakuwa kugumu sana. So acha tuseme kama mtu amefanikiwa na jambo fulani, tuliongelelee ili pia sisi tufanye nini, tukuwe na ile hamasi ya yani, waambua mwenzako akizaa pacha sikia raha, ndo nawe pia utazaa pacha. Au mwenzako akizaa mtoto sikia raha, ndo nawe pia utafanya nini, utajaliwa kupata pacha pia, utajaliwa kupata mtoto. So huyu msichana ambaye anaitwa Kibz, if I'm not wrong, na yule jamaa ambaye anaitwa Beka Ruge walipanga na wakafanya nini, wakaoana vizuri. Baada ya kuwa msichana ametoka Saudi Arabia na aliporudi ile baada ya kuwa shauana wamekaa kwa muda mchache, ile mambo ya mtandaoni na nini, kulikuwa na vijembe vijembe hapo katikati, kwa sababu wanawake wengi tunajua mpendani, ile utalijua tuko wazi kabisa kwamba wanawake wengi hampendani, mwataka muone mwenzenu amefeli ili muongee, lakini ukipata mwenzako amefanikiwa, sio nyote, lakini baadhi yenu mwasikia ile gere. So baada ya kuwa yule msichana amefanikisha ndoa yake kuolewa, watu wengi ama watu wachache walikataa kwa kusema kwamba zile ni videos pekee, kwa sababu kuna movie fulani kwamba ilitokea, lakini jamaa alipokuja kwa interview exclusive alisema bana, ile ilikuwa ni ndoa rasmi na tulioana kwa sababu gani? Msichana she had to go back to work. So hapo ndo nimekuja niseme we have to congratulate this lady kwa sababu alitumia nini? Alitumia ubongo. Kwa sababu gani? Haimaanishi kwamba ukirudi zako mtaani sasa, na nipeni nafasi niongee na wale wasichana ambao wako Gulf. It doesn't matter unafanya kazi ndani ya nyumba au unafanya kazi nje kwa kampuni, haimaanishi ya kwamba ukirudi zako nyumbani once ukipata mwanaume akikuoa basi ile kazi yako useme ni basi. Inategemea. Nikisema inategemea namaanisha nini? Kama umejiinvest wewe mwenyewe, usitegemee kile ambacho mume wako ameinvest ambaye anaenda kuoa. Wewe kama mke ama wewe kama mwanamke umejiinvest na unajua kabisa hapa nikikaa hata mwanamke akileta ujinga ama mwanaume wangu akileta ujinga, mimi naweza nikajisimamia peke yangu bila kutegemea mwanaume wote, then it's okay for you to stay. Lakini ukipata huyu mwanamume, nimerudi kutoka Saudia sahii na sahii amenioa, lakini endapo kutatokea la kutokea hapa katikati aniache ninywe mataani, nitategemea wapi? Ukiona una mahali pa kutegemea, then continue, don't go back to Arab. Lakini ukipata kuna mahali ambapo huyu akiniacha nitaadhirika mimi, my friend, kaa vacation yako, ukishaisha vacation yako chomoza. Kama hutaki kurudi pale ambapo umetoka, aidha kampuni ile ambayo umetoka, tafuta kazi nyingine, ufanye nini, uende. Ile mapenzi uiache, ile mapenzi si kucontrol kichwa in a way that ukafikiria kama da, sasa mimi nikimwacha huyu hapa si atatamba na wanaume wengine au na wanawake wengine, itakuwaje? Acha nikae hapa. Kwa sababu gani? I have to stay with them ama I have to stay with my husband, kwa sababu nikitoka nikirudi zangu Saudia, huyu atatembea na wasichana wengine. My friend, atakuja atakuacha labda, kwa sababu ndoa ni ndoa siku zote. Sometimes naelewa na sometime yes, sometime yes, sometime yes, sometime no. Wazungu wanasema wenyewe, mtakuja mtavurugana, utakaa mataani, ukiangalia umekosa ndoa, umekosa kazi, utaanza fresh sasa, labda time ishasonga, wewe unakuja unaanza tena fresh. I think you guys you understand me. So nadhani kikofia sijui niweke vipi ndio nionekane vizuri sana, nisionekane kama mi mbea, kwa sababu watu wengi sana wanapenda sana kunichamba nikiongea hii story, lakini it's something ambayo ni ukweli ama ni kitu ambacho ni kitu cha kuigwa yani, kwa sababu look at the example of men, wanaume sana sana ambao wafanya kazi Saudia, Qatar, Oman, kokote, wanaume wafanya kazi Warabuni, wengi wao huwa wanakuja wanafanya kazi kama miaka miwili mitatu, alafu ndo warudi wakaoe. Jiulize, kwa nini hao wanaume wakishaenda oa, baada ya kwamba washaoa, kwa nini waketi pale wakasema okay, sasa nishajitafuta na nishaoa, acha niketi hapa. Kwa sababu gani? Nikirudi kusafiri ama nikirudi kule kwangu, huyu mke wangu ambao huyu msichana wangu hapa atapata nini? Atapata mabasha, nitasaidiwa kazi. Mwanaume afikiri hivyo. Kwa sababu gani? Yajua kuna leo na kesho. Yule mwanamke amekupenda kwa sababu uko kazini. Je, kesho Kama huko kazini mwanamke atafanya nini? Madharau ndio atachimba, sio? So kama umejimaintain in a way that unajua kabisa hizi investment ambazo nimefanya naweza nikasustain na nikakaa nayo mke wangu hapa na kusitokee madhara yoyote, then hakuna sababu ya wewe usafiri urudi. Na wengine wanakuwa na uwezo in a way that wanachukua mpaka yule mume wao ama yule mke wao ambao wameacha Kenya, wanamsafirisha pia, ili afanye nini? Watafute mokoto wote waweze kusaidiana kutafuta mokoto. Na wale ambao hawawezi kufanya hivyo, ni kama tuseme tuwaombee ili wakuwe na ile mentality ya kusema kwamba they have to build a family, si wasichukulie kambe kama yani hao ndio vichwa kwenye ile family, kwa sababu najua kuna wanawake wengine ambao wana act kama vichwa kwenye familia zake ama zao, kwa sababu ya kwamba yeye mwanamke ndio yuko kazini, mume wake hana kazi. Sasa yeye ambaye yuko kazini anamcontrol mume wake ambaye yuko kule Kenya. Kwa sababu gani? Yeye ndio anamtumia mokoto in a way that anamtuma, anamfanya hivi, anamfanya madharau, akiambiwa nitakuacha, mimi niache, ajua zile. Kwa sababu gani? Yajua kuna mokoto anakuja. So unafikiri ni vizuri mwanaume ukisimama kwenye hii dunia ambayo tuko, hii karne ambayo tuko sahihi, it's good thing kama wewe kama mwanamke utakuwa na maokoto yako mwenyewe ya kujitegemea wewe mwenyewe bila kutegemea mwanamume, ya kwamba ukisema mwanaume akisema utulale njaa leo, wewe hawezi hata ukajitoa ukaenda ukatafuta chakula. Ama mama yako mzazi, baba yako mzazi, kaka yako, dada yako akikwambia sister nisaidie na kitu fulani, huwezi mpaka ndo kamnyenyekea umwambie hey, mume wangu, dada yangu, mama, ni vizuri jitafutie hata kama kijibiashara ambacho unajua kabisa kibiashara kitanisaidia mahali fulani na fulani. And this goes to men as well. Nyinyi wanaume pia msizoe kuwa mtachukua mwanamke mtamweka ndani ya nyumba bila kumtafutia biashara yote ama bila kumfanyia kitu chochote. Maybe if you are doing there's something that you are doing at the moment, kwa sababu labda umeshikikana, basi make sure that hizo project zako zikisha ambazo zifanya, mtafutie kitu kidogo ile mwanamke wako ama ile mke wako ambaye umeacha nyumbani, at least akuwe na mahali pa kujitegemea. Si kila siku basi masimu, baba Amina simu, baba Hamisi simu, babake mtu fulani simu saa yote, basi kwa sababu ya shilingi 20, shilingi 30, ambao mke wako angekuwa karanga viazi pale angekuwa na uwezo wa kutolea pesa. Lakini watu wengi sana kuna kile kasumba ambao wanaogopa nini, mke wangu nikimfungulia biashara atapata mabasha, ataolewa kwengine, ama nitachezewa, mke wangu atagawanya, vitu kama vile. Ni vitu ambavyo viko hatuwezi tukaviepuka. Kwa sababu gani? Wanasema mimi mke wa kuchepuka ama mwanaume wa kuchepuka na kuchepuka tu, hata ufanye nini. Kama mwanaume yeye ni zake ni za nje, zitakuwa za nje siku zote, na kama mwanamke zake ni za nje, zitakuwa za nje siku zote, na kama ni mwanamke wa kutulia ndani ya nyumba atatulia siku zote, na kama ni mwanaume wa kutulia ndani ya nyumba atatulia siku zote. So hiyo ndio inafaa iko kwenye mentality zetu, mimi na wewe sote kwa ujumla, na sio mwanamume sio mwanamke, kwa sababu haimaanisha kwamba ukienda, narejelea tena, this is a repetition, ya kwamba haimaanishi ukienda ukiolewa basi kaa pale. Kwa sababu gani? Ukitoka ukirudi kazini Saudia ama Qatar ama Gulf kokote kule, yule mume wako kule ama yule mwanaume wako kule atatembea na wanawake wengine. Mwache atembee na wanawake wengine. Once ukishajua ya kwamba ametembea na wanawake wengine, itisha talaka yako, stay safe, stay away from him. At least unajua uko safe, rather than ukae naye pale ukatai kusafiri, ukae naye pale na atembee na wanawake wengine, roho yako ikuume, alafu huwezi ukamwepuka. Sasa kwa sababu gani? Ankuzalisha watoto wawili watatu, ukimwepuka wapata na shida hiyo. Kwa sababu gani? Lazima utafute maokoto ya kuwasustainiisha wale watoto wako, kwa sababu labda ni wadogo. Utapata wapi pesa wakati una kazi? Umezoea kuandikwa kazi Saudia, itabidi ufanye nini? Uchukue tena watoto wako, umpe tena mamako, umwekee mzigo, wewe usafiri tena uje Saudia, uanze tena fresh. Nafikiri nimeeleweka. Wale ambao wana masikio watasikia, wale ambao wanaambao watazame, hata kama unielewi, wanasema hata kama moyo hauelewi, basi masikio yasikie ili yasikia. This is KG Chipande guys, please remember to subscribe, like and share the video.